Jina naitwa Ali Abdalla Shaibu almaarufu kama Tabulei Kalengo. Siku ya leo nilikuwa ni siku ya kipekee sana kwangu katika maisha yangu. Nilikuwa kwenye mafunzo ya semina fupi na ndefu, kwa sababu imebeba vitu vingi sana, na ndugu zangu ama shirika moja linaloitwa Global Peace Foundation. Nimeweza kujifunza vitu vingi sana ambavyo sijawahi kujifunza na nilikuwa sifikirii hata siku moja kama nitakuja kukutana na hivi vitu. Kwangu mimi imekuwa kama ni surprise kubwa sana. Mimi ni msanii wa maigizo ya runinga, lakini pia katika sanaa yangu mimi ni master of ceremony, namaanisha MC wa shughuli zote. Vile vile ni mjasiriamali mdogo ambaye najipatia kipato changu cha kila siku kwa mapishi. Namaanisha napika supu ya kongoro pamoja na miogo ya kuchemsha, yani mchemsho wa miogo. Lakini nimeweza kuona vitu vingi nikiwa kwenye semina ya Global Foundation. Nimeweza kujifunza amani, kulinda amani yangu ya nchi yangu ya Tanzania. Lakini pia nimeweza kujifunza hatua zipi ambazo natakiwa kama Mtanzania niweze kuziepuka ama kuepuka makundi yale dhaifu ya kuweza kujitoa mwanga na kusubutu kutoa utu wangu kwa ajili ya vitu ambavyo si vya msingi. Nimepata elimu ya kutosha sana kupitia Global Foundation. Baada ya kupata elimu hii ya kutosha, nikiwa kama mimi ni msanii wa runinga, pia ni master for ceremony, na vile vile huwa ni kutokana na sanaa yangu nimeweza kuaminika kwenye baadhi ya media ikiwemo MSFM Radio. Kupitia hii elimu ambayo nimeweza kuipata, nitaweza kuzungumza vizuri na jamii inayonizunguka hususan ndugu zangu kwenye pande zote, nikizungumzia media, kwenye pale nikiwa kwenye media na hata kwenye masherehe mbalimbali, kwa sababu Global Peace Foundation wametupa mwanya mkubwa sana, kwa sababu kuna huduma za mikopo, vile vile kuweza kujikeep busy kutokana na mazingira yale ambayo kijana anatakiwa hawe baada ya kukaa na kuanza kujadili au kutafakari kwamba niende nchi za mbali, ili nikajiunge na makundi ambayo si mazuri kwake, yakaondoa amani ya nchi yetu. Lakini Global Peace Foundation wao wameweza kutoa elimu ya kutosha ambayo imeweza kupelekea hata mimi kama msanii nitasimama na Global Peace Foundation kupeleka ujumbe huu kwa kila mtu ambaye atakuwa yuko tayari, la hata kama yuko tayari, nadhani elimu yangu itakuwa ni msimamo mzuri kwao na kuweza kunielewa nini ambacho tunazungumzia. Wala si ngumu, ni rahisi, rahisi kabisa, inawezekana. Na jambo la mwisho ambalo naweza nikaambia vijana wenzangu ambao mko vijiweni kwa sasa, Global Peace Foundation wameweza kutoa elimu ya kutosha. Tusikate tamaa, bado tuna wakati mzuri wa kuweza kujipanga na kutafuta na kuwa na kipato kikubwa. Mimi ni msomi, nimesoma na nina vyeti vipo vya kutosha, lakini nilijaribu kupambana kadri ninavyoweza ili nipate ajira, nikachemka. Lakini kwa sasa nimeamua kujiajiri mwenyewe, napika supu ya kongoro na mihogo ya kuchemsha. Si mbaya na wala si haba, maisha yangu yanaenda, navaa nachokitaka, nakula nachokitaka.